Kwa mara ya kwanza taarifa hizi zilionekana kwenye gazeti la Wamachinga Sport la Machi tarehe 10, 2022. Baadaye ikabidi tuzifuatilie taarifa hizi ili tuweze kugundua kama kuna lolote jambo, undani wowote zaidi kuhusiana na jambo hili juu ya Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Yanga ambaye inasemekana kwamba Kaizer Chiefs wamemeza mate juu yake na kumtamani, na hivyo basi hili linawezekana kwa sababu moja ya klabu ambazo zina pesa kutoka South Africa ambayo inaitwa Kaizer Chiefs ikifuatiwa na Mamelodi Sundowns ni moja kati ya mechi kali ambazo kwa Afrika ukizungumzia Al Ahly basi na hawa lazima wataje, kwa sababu kama tunavyofahamu Kaizer Chiefs sio timu ya kwanza kuisikiliza. Nafikiri kama ulikuwa ukifuatilia mashindano haya ya klabu bingwa Afrika, basi ulipata kugundua kuwa ilipata kucheza na Simba na kuzua kisa kikali, ambapo walipoenda kule kwao walichomolewa mabao mengi na mwisho wa siku wakawa wametolewa na kwenda kucheza fainali pia na Al Ahly kule Cairo, Misri. Hicho ni kitu ambacho kinakufanya uweze kugundua kwamba kama timu hii ikimtamani basi inamuweza kumchukua. Hivyo basi hizi ni taarifa ambazo nazidi kukujuza juu ya hili, tutazidi kujuzana mengi kuhusiana na hili, ila kwa sababu muda wenyewe bado haujafika, muda wenyewe wa tetesi za usajili bado, madirisha hajafunguliwa, lakini suni msimu huu ukiisha, basi huenda Fiston Mayele asiendelee kusalia Yanga, kwa sababu mchezaji anapokuwa mzuri basi wanamchukua, na hii tunapata kuona hasa katika timu za Simba ambapo wachezaji wale wawili Chama na Miquissone baada ya kung'aa sana baadaye walichukuliwa katika msimu mmoja tu. Mchezaji aking'aa basi anachukuliwa kwa sababu wanajua wenye pesa ndio wanaomchukua. Basi mimi nasema sina la ziada, nitazidi kujuza mengi. Kikubwa usisahau kusubscribe hapa James Nepo TV.